نستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، محمد صلى الله عليه وسلم الذي تركنا على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'd. Tutaanza moja kwa moja mwanzo kama tulivyowahi kuzungumzia katika darasa zilizopita. Hawa mawahabi ni kina nani hawa? Kwanza kabisa, kwa taarifa yako na yangu ni Muislamu, hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hakuna kundi wala dhehebu ambayo inaitwa Wahabi. Hili ni jina ambayo limezushwa ili kuwatisha watu wasiione haki, kwa sababu itatokea watu ambaye leo watawatafsiria watu Qur'an inavyotakana kutafsiriwa, watazifata sunna khalis ya Bwana Mtume, kisha wengine watajitokeza watawaambia kuwa ni hamna habari bwana, wale ni mawahabi wale. Kumbe hakuna anayeitwa Wahabi jamani. Na wewe unaweza ukamuita mtu Wahabi ukapigwa teke nje ya Uislamu bila wewe kujua, kwa sababu Al-Wahhab ni jina mojawapo katika majina 99 ya Mwenyezi Mungu, na hili jina sifa yake hakuna ambaye anaweza kuyamiliki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Unajua Mwenyezi Mungu katika majina yake ana majina 99. Ana jina Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaymin, Al-Aziz, Al-Jabbar, Al-Mutakabbir. Ana majina 99. Katika majina haya kuna baadhi ya majina sifa yake viumbe wanaweza kumiliki, wanaweza wakawa naye. Mfano Mwenyezi Mungu ni Rahimun, Mwenyezi Mungu ni mwenye huruma. Binadamu pia anaweza kuwa na huruma, hata mnyama pia ana huruma, ndege ana huruma na watoto wake, mbwa ana huruma na watoto wake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina kama vile Mwenyezi Mungu ni Raufun, ni mpole, binadamu pia anaweza kuwa mpole. Mwenyezi Mungu ni Shakurun, binadamu pia anashukuru maanake. Kwa hivyo kuna baadhi ya majina hata viumbe wanaweza wakamiliki ambayo ni majina ya Mungu, lakini kuna baadhi ya majina ya Mungu hakuna ambaye ana ruhusa ya kuyamiliki majina hayo isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Mfano wewe leo kumuita mtu Rahman, Rahman njoo hapa, huwezi kumuita mtu Rahman. Rahim unaweza ukamuita Rahim, maana yake ni mwenye huruma. Rahim njoo hapa bwana, ni sawa hiyo. Lakini kumuita mtu Rahman, hii ni jina na sifa yake hakuna ambaye anayemiliki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Ar-Rahman ndio yule Mwenyezi Mungu ambaye anayepeana katika neema zake ndogo ndogo kwa mtakaye na anayepeana katika neema zake kubwa kubwa kwa mtakaye. Ni mfano wewe kumuita mtu, umemzaa mtoto, mke wako amejifungua, ukampatika mtoto, huyu mtoto anaitwa Allah. Mwanangu wewe utakuwa unaitwa Allah. Allah mwanangu njoo hapa. Huwezi kumuita mtoto wako Allah. Lazima useme Abdullah, Abdillah, Abdullah, Abdurrahman. Na ndio hivyo hivyo hauwezi kumuita mtu Wahabi, kwa sababu ili jina sifa yake hakuna ambaye ana haki juu yake isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake. Na wewe leo unamuita mtu Wahabi, unaijua maana yake? Leo ni nyimbo ambayo inaimbwa mtaani, watu wanaanza kuimba, ukimuuliza mtu maana yake nini hajui. Kumbe shekhe, unaweza ukamuita mtu Wahabi ama ukawaita watu wale ni mawahabi, ukapigwa teke nje ya Uislamu bila wewe kujua, kwa sababu Al-Wahhab, Mwenyezi Mungu anasema Mwenyezi Mungu ndo yule ambaye anayepeana katika neema zake kwa mtakaye na anampokonya mtakaye, anampa huyu mtoto wa kike na anampatia huyu mtoto wa kiume. Hii ni sifa na uwezo ambaye Mungu peke yake yuko naye. Mwenyezi Mungu anasema yahabu liman yashau inathan wa yahabu liman yashau dhukur, anampatia kwa mtakaye mtoto wa kike na kwa mtakaye anampa mtoto wa kiume. Sasa wewe unaposema kwamba fulani ni Wahabi, tayari umeshasema kwamba ule ni Mungu, ule ana uwezo wa kumpandisha mtu cheo na kumshukisha mtu cheo, ana uwezo wa kupeana mtoto na kumnyima mtu mtoto, akapeana mtoto wa kike ama mtoto wa kiume. Kumbe hii uwezo Mungu peke yake ndio yuko naye. Na hili jina ilianza lini ndugu Waislamu? Hii jina ya Wahabi ilianza miaka 300 iliyopita.
Si kitambo katika nchi ya Saudi Arabia, baada ya kujitokeza bwana mmoja akiitwa Muhammad ibn Abdul Wahhab, na huyu bwana wanazuoni wanakubaliana, wanasema kwamba huyu ni mujaddid wa asri hii, kwa sababu wakati alipozaliwa yeye ile kufuru na shirki na bid'a na maovu yaliyokuwepo wakati wake yalikuwa yamerudi kwa nguvu sana. Watu kuabudu makaburi, kufanya mambo ya bid'a, kuvaa irizi, kupiga ramli, kufanya maasi ya kila aina. Sasa huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab baada ya kuhifadhi Quran, alipomaliza kuhifadhi Quran akasoma dini, akaanza kufanya da'wa, akaingia misikitini anawaambia watu hii ni halali, hii ni haram, hii ni tauhid, hii ni shirki, hii ni kufur, hii ni sunna, hii ni bid'a, hii ni haki, hii ni batil. Akaanza kufanya da'wa mpaka vijijini, vitongojini, akaingia mpaka mashambani huko chini. Sasa wale watu wote ambaye katika Waislamu ambao walikuwa wakifanya haya mambo ambaye huyu Muhammad ibn Abdul Wahhab alikuwa anayapinga, wakamuona huyu Muhammad Abdul Wahhab ni adui, wakapanga njama ya kumuua. Ndio bwana mmoja alikuwa amepangiwa darsa katika sehemu ya mashambani, huyu Muhammad Abdul Wahhab, naelezea kwa ufupi. Bwana mmoja akaja akamwambia kabla ya darsa, una habari hawa jamaa wamepanga njama ya kuja kukuua ndani ya msikiti, kwa hivyo kwa salama yako ondoka na utoroke. Ndio huyu Muhammad Abdul Wahhab akatoroka akarudi katika mji wa Makka. Aliporudi ndani ya Makka, baada ya muda akawaambia Waislamu, nimeshazungumza ya kutosha na sasa imefika wakati wa vitendo. Kama ni kuzungumza tumeshazungumza wakati mwingi jamani, sasa imefika wakati wa amal. Na kitendo cha kwanza ambaye Muhammad ibn Abdul Wahhab aliyafanya ni kuchukua tingatinga na kuielekeza makaburini. Akawa anafuata ile sunna ya bwana Mtume alomnasihi Saidina Ali. Mtume anamwambia, ya Ali, la tad'anna qabran mushrafa illa tammasathu. Mtume anamwambia Saidina Ali, usiache kaburi yoyote ambaye imenyanyuliwa, imejengewa, imewekwa alama, imewekwa jina, isipokuwa iweke sawa. Sasa Muhammad bin Wahhab akaenda makaburini na tingatinga, akafyeka makaburi yote. Sasa wale watu wote ambao walikuwa wakienda makaburini kugaragara juu ya maiti na kumuomba maiti, wakamuona huyu jamani adui. Ndo akasema yeyote ambaye atakayemfuata manhaji yake huyu, njia yake, atakuwa ni Wahabi. Huyu jamaa malasaf, jambo la kwanza, huyu Muhammad Abdul Wahhab jina lake sio Abdul Wahhab, jina lake ni Muhammad, baba yake ndo anaitwa Abdul Wahhab. Ilikuwa inafaa waseme yeyote atakayemfuata huyu njia yake ataitwa Muhammadi. Wakaona tukisema Muhammadi jamani, jazakallah khair, tukisema Muhammad tutakuwa tunamnasibisha na Rasulullah sallam. Wakafanya makosa, bali ya kumpatia jina la Muhammad wakampatia jina la Mungu ambaye ni Wahhab, ambaye ni makosa ambayo waliyafanya katika makosa makubwa sana. Na ndio toka siku hiyo ikaanza kuenea, na mpaka leo unamuuliza mtu, hebu nieleze Wahabi ni kina nani hawa? Hawezi kukuambia. Hata hawa leo ambao wanaitwa kwamba wao ni mawahabi, hakuna siku wamewahi kudai kwamba sisi tunaitwa mawahabi, dhehebu letu ni Wahabi na kundi letu ni Wahabi. Hakuna mtu amesema hivyo. Watu ndio ambao wamewawekea wao, na ili jina limeletwa hasa kuwatisha watu wasiikubali haki wakati haki itakapokuwa inaongelewa. Hii nimeelezea kwa ufupi tu na nafikiri imefahamika mpaka hapo, na katika darasa zilizopita tuliwahi kuelezea hii kwa urefu sana. Sasa tuingie moja kwa moja, na mada yenyewe ni refu na kila maswali moja yataka darsa kamili, lakini inshallah nitajitahidi kadri ya uwezo kujibu jawabu fupi fupi ili tuweze kufikia katika maswali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ametukadiria. Kwanza, maswali matatu ambayo ni ya mwanzo yanalingana kwa swali lake. Anasema number 1, mawahabi wanaamini maulidi ni haramu. Number 2, khitma ni haramu. Number 3, qunut ni haramu. Wametumia neno haramu hapa, lakini haramu hapa ilikuwa ifai kuwa mahali pake, ilikuwa ifai kuwa hapo. Hapa ilikuwa inafaa waseme maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a, na qunut ya alfajiri peke yake ni bid'a, sio haramu. Kwa nini unajua wametumia neno haramu? Ili kuwachanganya watu wasipate kuyajua haya, kwa sababu bid'a ni mbaya zaidi kuliko haramu.
Na ndivyo alivyosema Imam Ahmad bin Hanbali, mtu mwenye anayefanya haramu anajua kwamba hii ni haramu, na iko siku mimi nitakuja kutubia na nitaacha, nitajirekebisha na nitarudi, nitakuwa Muislamu wa sawa. Lakini mtu ambaye anayefanya mambo ya bid'a anaitakidi kwamba hii ni ibada anayefanya yeye. Mwenye kusoma maulidi anaitakidi kwamba analipwa thawabu, anayemsomea maiti Qur'ani khitma anaitakidi kwamba analipwa thawabu, anayesoma kunuti alfajiri peke yake miaka enda miaka rudi anaitakidi kwamba analipwa thawabu, anaitakidi kwamba hii ni ibada anafanya yeye. Lini atatubia huyu mtu? Ndio unaona anasema Imam Ahmad bin Hanbali, shaitan anampenda sana mtu wa bid'a kuliko mtu ambaye ni asi, kwa sababu mtu ambaye ni asi atatubia na atawacha, lakini huyu anayefanya bid'a anaamini kwamba haya mambo analipwa thawabu na hawezi kutubia. Sasa wametumia neno la urongo hapa ili kuwachanganya watu, lakini la ukweli ilikuwa inafaa kuwa maulidi ni bid'a, khitma ni bid'a na kunuti alfajiri peke yake ni bid'a. Sasa maulidi, jambo la kwanza tulielezea hapa kwa urefu sana. Tunaijibu kwa swali moja tu. Tunawauliza hawa ndugu zetu, je, Mtume alisoma maulidi? Wanakuambia kwamba Mtume hakufanya maulidi. Basi maadamu Mtume hakufanya, haiwezi kuwa dini. Dini imekamilika, haina haja ya ziada. Mambo yote ambayo tunahitajia katika hii dini na kesho akhera na dunia yetu tumeshafundishwa ndani ya Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume. Mtume ametufundisha kila kitu. Ma farratna fil kitabi min shay, hatujaacha doa kwenye hichi kitabu cha Qur'an na Sunna ya Bwana Mtume isipokuwa tumewafundisha umma. Mtume ametufundisha kila kitu, mpaka namna gani ya kuoga, namna gani ya kujiosha tunapoingia chooni, namna gani ya kunawa mkono, namna gani ya kuvaa, namna gani ya kula, namna gani ya kutembea, namna gani ya kunywa, namna gani ya kulala, namna gani ya kukaa, namna gani ya kupokea wageni, namna gani ya kuwalea watoto, namna gani ya kuishi na mke wake mtu. Yote Mtume ametufundisha, hakuna kitu ambacho Mtume ameacha. Sasa hii maulidi maadamu Mtume hakufanya wala hakuifundisha, maana katika dini hakuna, hakuna katika dini. Kwa hivyo hii naye tulielezea katika darasa iliyopita, na kuna kanda ambayo ilirekodiwa hapa, mtu yote ambaye anataka kuiangalia inshallah anaweza kuipata katika kanda hiyo. Namba mbili, khitma ni bid'a. Khitma maana yake katika lugha wanavyosema wao ni kuhitimisha jambo. Kuhitimisha maana yake ni kuanza kitu toka mwanzo mpaka mwisho. Ukimaliza maana yake umehitimisha. Mfano mimi nikisoma kitabu toka mwanzo mpaka mwisho nimehitimisha. Sasa wanasema katika sheria ni kumsomea maiti yako Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho. Hii ndio maana ya khitma. Wastilahan ni kumsomea maiti yako Qur'ani toka mwanzo mpaka mwisho. Sasa mambo yote ambayo Muislamu anayafanya anafaa kumwangalia Mtume. Mtume alipokuwa yuko hai, kuna watu walifariki na Mtume akiwepo. Kwanza alifariki Khadija binti Khuwailid, mke wake wa kwanza. Hakuna siku Mtume alilia kwa uchungu ya kumpoteza mtu duniani hapa kama alivyolia wakati Khadija alipofariki. Lakini tunauliza jamani, baada ya kufariki Khadija Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Tunasema hakuna hata hadithi ambayo ni dhaifu, hakuna. Mtume hajawahi kumsomea Qur'an. Akafariki ammi yake Hamza ibn Abdul Muttalib katika vita vya Uhud. Mtume aliwahi kumsomea Qur'an? Tunasema hakuna, Mtume hajawahi kumsomea Qur'an. Walifariki watoto wa sita wa Mtume na Mtume akiwa hai: Abdullahi, Qasim, Ibrahim, Ummul Kulthum, Ruqayya na Zainab. Wote wa sita hawa walifariki. Fatma peke yake ndio alibakia hai. Je, Mtume aliwahi kuwasomea Qur'an? Aliwahi kuwapikia watu masufuria makubwa makubwa watu waje wale? Tunasema kwamba hakuna. Kwa hivyo Qur'ani hasomewi maiti, wala Mtume mwenyewe alipofariki maswahaba ridwanullah alaihim hawakumsomea Qur'an, hawakumsomea Qur'an. Na ndio unaona hadithi zote za kumsomea maiti Qur'an zilokuja kwamba anasingiziwa Bwana Mtume kwamba amesema, zote ni dhaifu na zingine ni maudhu, anasingiziwa Bwana Mtume kwamba wanasema iqra'u limautakum surati Yasin, msomeeni mtarajiwa wa kufa kwenu surati Yasin. Hii hadithi si sahihi kwamba unapomwona mtu yuko katika sakarati maut basi wewe msomee surati Yasin. Hii hadithi si sahihi.
Mtume anasema laqinu mautakum la ilaha illa Allah, mfanyeni talqini huyu bado anataka kuondoka duniani, mwambieni la ilaha illa Allah, rudia rudia ili neno, ili iwe neno lake la mwisho ya kuondoka naye duniani iwe ni la ilaha illa Allah. Na Mtume anasema man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna, mtu yoyote ambaye maneno yake ya mwisho itakuwa ni la ilaha illa Allah kuondoka hapa duniani, huyu anakwenda peponi. Maana yake hii ni katika alamat husni alkhatima. Wanasema kwamba likulli shay'in qalban wa qalbu alquran surati Yasin, kila kitu kina moyo na moyo wa Quran ni surati Yasin. Hii ni hadithi maudhu, anasingiziwa Mtume, hakuna hadithi kama hii. Kwa hivyo tunasema kwamba kulingana na dalili zote ambazo zipo ndani ya Quran na Sunna ya Bwana Mtume, maiti hasomewi Quran. Qurani inasomewa watu ambaye wako hai, na Mwenyezi Mungu ameyathibitisha haya ndani ya Qurani katika surati Yasin, akasema liyundhira man kana hayyan wa yahiqqa alqawlu ala alkafirin. Qurani imeletwa ili kuwaonya watu ambaye wako hai, sio mtu ashakufa, kwa sababu ndani ya Qurani kuna aya za waid, aya ambaye zinamkemea mtu, maana yake ni watu wa motoni hawa. Kuna aya ambayo inawazungumzia makafiri, kuna aya ambayo inamkemea Firaun. Hizi aya pia utakuwa unamsomea maiti yako. Wewe utakuwa unamfikiria kwamba unamsomea maiti yako Qur'ani kwa kumuombea Mungu, kumbe kuna aya za laana unamlaani na wewe mwenyewe hauna habari. Lakini mwenye yuko hai akisomewa hizi aya atajua, jamani, kumbe ni hatari namna hii, kumbe hili jambo linampeleka mtu mahali pabaya. Ni mfano katika surati Al-Haqqa, Mwenyezi Mungu anasema khudhuhu faghullu thumma aljahima sallu thumma fi silsilatin dharuha 70 dhira'an fasluku. Yani huyu maiti mchukueni, mtieni minyororo, minyororo ambaye urefu wake ni dhiraa 70, alafu mumtupe ndani ya moto, mumsokote sawa sawa huko ndani. Sasa nakuuliza shekhe, hii aya utamsomea maiti yako pia? Utakuwa unamuombea ama unamlaani? Ndio tunasema kwamba hapa Qur'ani haisomewi maiti. Ndio mmoja anasimama anasema, jamani, itategemea nia yako bwana. Ikiwa unamsomea maiti Qur'ani tabbat yada abi lahabin wa tabba, kwa nia ya dua itakuwa ni dua. Wala haula wala quwwata illa billah. Sasa hapa tunakuambia kwamba maiti asomewi Qur'ani kwa ufupi, na maiti mtu ambaye yuko hai ndo ambaye anayesomewa Qur'ani, na maiti akishafariki, wala mtume hajawahi kufanya hivyo, wala maswahaba ridwanullah alaihim, wala wema waliotangulia hawajawahi kufanya kama hiyo. Leo kuna baadhi ya watu wanafanya mambo kwa sababu waliwakuta wazee wao wanafanya, wanafanya mambo kwa sababu ni mazoea imeenea katika mji. Lakini ukija kumuuliza, jamani, nipe dalili, umeyatoa wapi haya? Wallahi hawezi kukujibu. Na hii ndio msiba mkubwa ambaye tuko naye. Hii nimeijibu kwa ufupi tu. Jambo la tatu, swali la tatu, wanasema kwamba kunut, na hii kunut ambayo inaikusudiwa hapa ni kunut ya salati alfajiri ya miaka nenda miaka rudi. Kunut Mtume sallam alikuwa analeta katika nawazil, wakati kuna matatizo, kuna mauaji, kuna maradhi, kuna vita, basi Mtume akileta kunut katika swala zote tano, katika swala zote tano kwa kipindi maalum, imma siku 30 ama siku 40. Baada ya siku 30 ama siku 40, Mwenyezi Mungu anateremsha wahi, anamwambia Mtume, laisa laka min al-amri shay, sasa wewe huna chako tena, tuachie sisi, umeshatushtakia sisi, tutachukua uamuzi wetu. Kama vile walivyouawa wale mahufadhi al-Quran katika mji wa Najd, waliuawa zaidi ya 50 maswahaba hawa, tena waliohifadhi Quran zaidi ya 50 waliuawa katika mji wa Najd ndani ya Saudi Arabia. Basi Mtume alipopata habari alikuwa akiwalaani wale watu ambao waliwaua hawa maswahaba katika swala zote tano, huku analia na kuwalaani ndani ya swala. Baada ya siku 40 Mwenyezi Mungu anamwambia sasa, ushanishtakia, niachie mimi. Lakini hii kunuti ya salati alfajiri ya miaka nenda miaka rudi, hii tunakuambia kwamba hadithi ambayo inaitumiwa sio sahihi. Hadithi ambayo inaitumiwa sio sahihi. Na hii hadithi ameitaja Imamu Nawawi kwenye kitabu chake kinaitwa Al-Adhkar, kitabu cha Al-Adhkar ametaja hadithi ambayo hawa mandugu zetu wanaitumia kwamba Mtume anasema, Anas bin Malik ndo anasema hadithi hii, Mtume hajasema. Wanasema an Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnutu Fi salati alfajri hatta faraqa ad-dunya, rawahu al-Hakim, hadith hasan sahih. Anas bin Malik anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa analeta kunut katika swala ya alfajiri mpaka akaaga dunia. Hii hadithi imepokelewa na Hakim. Sasa hii ni hadithi anaeleza ni mfanyikazi wa Mtume Anas bin Malik, sahaba huyu. Lakini tukienda kwenye hadithi nyingine ndani ya Sahih Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Abu Daud, Sunan At-Tirmidhi, Imam Ibn Majah, Imam An-Nasai peke yake ndio akupokea hii hadithi. Kuna sahaba mmoja akiitwa Ashja'i. Huyu sahaba aliwahi kuishi na Mtume mpaka Mtume akafariki. Akaishi na Abubakar kwa miaka 2, Abubakar akafariki. Akaishi na Umar kwa miaka 10 na miezi 9, Umar akafariki. Akaishi na Uthman na akaishi na Saidina Ali. Maana yake aliishi na Mtume huyu sahaba Ashja'i, na aliishi na makhalifa wanne. Sasa kuna mtoto wake huyu sahaba anaitwa Tariq ibn al-Ashja'i. Huyu alikuwa ni tabi'i, maana yake hakuwahi kumuona Mtume huyu Tariq, lakini aliwaona masahaba. Sasa Tariq anamuuliza baba yake Ashja'i, baba yangu jamani, wewe uliswali nyuma ya Mtume na ukaswali nyuma ya makhalifa wanne, uliwahi kuwaona wakileta kunut katika swala ya alfajiri? Al-Ashja'i akamjibu mtoto wake akamwambia, ya bunayya innaha amrun muhdath, mwanangu, hili ni jambo la uzushi, haikuwepo wakati wa Mtume wala wakati wa makhalifa wanne. Sasa Anas bin Malik anatuambia Mtume alikuwa analeta kunut katika swala alfajiri mpaka kaaga dunia, na huyu Ashja'i anasema hii haikuwepo wakati wa Mtume wala makhalifa wanne, na hawa ni maswahaba wawili. Sasa tutashika ya nani katika hawa wawili? Nani anayesema ukweli? Sasa hapa itabidi turudi tukasome ilmu almustalahu alhadith, ilmu ambayo inaambatana na sheria ya hadithi. Hadithi ya Bwana Mtume ina sheria yake, kuna matni yake na kuna sanadi yake, wale wapokezi wa ile hadithi ni kina nani, yale mazungumzo aliyotoa Bwana Mtume ndio hiyo ama imebadilishwa. Umefahamu? Ujue kwamba kuna hadithi ambayo ni sahih, kuna hadithi ambayo ni hasan, kuna hadithi ambayo ni dhaif, kuna hadithi ambayo ni maudhu, munkar. Maana yake inakuwaje inakuwa sahih, inakuwaje hadithi inakuwa ni hasan, inakuwaje hadithi inakuwa ni dhaif ama inakuwa ni maudhu, anasingiziwa Bwana Mtume. Sasa tukirudi katika hii hadithi ya Anas bin Malik ambaye ameitaja Imamu Nawawi katika kitabu cha Al-Adhkar, Imamu Nawawi hakutaja wapokezi wa hadithi hiyo ya Anas bin Malik, wale chain of narrators, wale ambao wapokezi wa hiyo hadithi ni kina nani, hakutaja. Amesema tu an Anas radhiallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqnutu fi salati al-fajri hatta faraqa ad-dunya. Lakini tukienda kwenye kitabu cha Nail al-Awtar ya Imamu Shaukani, Imamu Shaukani anatoa orodha ya wapokezi wa hii hadithi wote, ni kina nani ambao walipokea hadithi hii. Baadaye ndio ikamfikia Anas bin Malik, na Anas bin Malik akaweza kuyatamka haya ambayo aliyatamka. Miongoni mwa wapokezi wa hii hadithi ya Anas bin Malik kuna bwana mmoja anaitwa Aba Jaafar ar-Razi. Huyu bwana alikuwa na illa, alikuwa na kasoro katika hifdhi yake. Maana yake hifdhi yake ilikuwa mbovu, haifadhi sawa sawa. Alikuwa ni mtu wa kusahau sahau, alikuwa ni mtu wa kuchanganya mambo. Anaweza akachukua hadithi nyingine akachanganya na nyingine, ama anaweza akachukua aya ya Qur'ani akachanganya na hadithi. Na mtu kama huyu katika ilmu almustalahu alhadith, akipokea hadithi aina yoyote, hiyo hadithi haikubaliki. Na ndio unaona anasema Imamu Shaukani, hii hadithi ya Anas bin Malik ni hadithi ambayo ni dhaif, bali kuna baadhi ya wanazuoni wanasema hii ni hadithi maudhu. Hadithi ambayo ni sahih ni ile aliyoipokea Ashja'i katika Sahih Bukhari wa Muslim, na wanazuoni wengine naye waliweza kuipokea. Kwa hivyo kunuti alfajiri peke yake hii hakuna katika sunna. Sunna ni kunuti katika swala zote. Ikiwa leo tunaweza kusema tuna matatizo mengi kuliko wakati wa Mtume alipokuwa yuko hai. Sasa hivi ndo mauaji katika ardhi, subhanallah, magonjwa kila aina, fitna ya hapa na pale. Tunahitajia kunut kweli, tulete kunut, lakini katika swala zote tano kwa kipindi maalum, alafu tumwachie Mungu afanye kazi yake. Sio hii alfajiri miaka nenda miaka rudi, wala hatumwachii Mungu akafanya kazi yake jamani. So tushamshtakia sasa, tumwachie Mungu akafanya kazi yake. Ndio tunakuambia kwamba hii hakuna katika sunna, hakuna hiyo, na hiyo ndio namna ilivyokuwa. Wanasema namba 4, Dua kwa pamoja haifai. Dua kwa pamoja itategemea kwa pamoja maana yake ni nini ambayo unaikusudia. Ikiwa ni dua anayetoa mmoja, watu wanaitikia amin. Kama imama anapokuwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa anatoa dua, watu wanaitikia amin. Katika kunut ya witri, hata katika swala ya tarawih, imama anatoa katika kunut, anatoa dua, tumeinua mkono tunaitikia amin. Sawa? Katika salati al-istisqa Mtume alikuwa anatoa dua na wanaitikia amin. Tunapokutana pale nje, jamani niombeeni Mungu bwana. Sawa? Tunaomba dua na tunaitikia amin. Lakini kitu ambacho tunachosema sisi, dua kwa pamoja, kwa maana ya kwamba watu wajikusanye sehemu moja alafu walete dhikri kwa pamoja. Hii ndio tunasema haijawahi kupatikana wakati wa Mtume wala maswahaba wala wema waliotangulia. Wanakusanywa watu ndani ya hall au katika msikiti, alafu wanaanza kumdhukuru Mungu kwa pamoja kwa sauti moja. Hii inaitwa dua aljamai. Hii hakuna katika sunna. La ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, la ilaha illa Allah, la ilaha, kwa pamoja inapandisha imani yani. Hii hakuna katika sunna. Ndio unaona hizi masala ya watu kusanywa ndani ya burda katika dhikri, eti tunamdhukuru Mungu kwa pamoja, tunasema kwamba hii ni khilaf na sunna. Lakini dua inahitajika, na wakati mwingine tutaomba kwa pamoja, na imamu leo siku ya Ijumaa alitoa dua hapa, watu wakaitikia amin. Lakini hii ya watu kujikusanya mahali moja alafu wanasoma kwa pamoja, tunakuambia kwamba hii si katika sunna, si katika sunna hata kidogo. Na hii naye tuliwahi kuijibu katika darasa zilizokuwa zimepita. Namba 5 anasema wakati wa kuomba dua usiinue mkono, usiinue mikono na wala usiitikie amin. Kuinua mkono katika dua ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Na hii naye ina sigha, ina aina. Mfano unaweza kuinua hivi, ukainua hivi, ukainua hivi. Katika salati istisqa Mtume alikuwa akiinua mpaka weupe makwapa yake ikionekana. Ina namna ya kuinua hivi. Kwa hivyo kuinua mkono ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua yake. Ndio Mtume anasema katika hadithi ambayo ni sahih, inna Allaha hayyun karimun yastahi li'abdihi idha rafa'a yadayhi an yaruddahuma sifran khaibataini. Mwenyezi Mungu ni mwenye kuona haya na ni mkarimu sana, anamuonea haya mja wake anapoinua mkono kuomba dua, kisha ule mja wake akarudisha mikono yake chini bila yeye Mwenyezi Mungu kumjibu. Mungu anamuonea haya. Umefahamu? Ndio unaona katika kunut ya witri, imama anainua mkono anaposoma kunut, sisi mama pia tunainua mkono. Katika swala istisqa anainua mkono, sisi pia tunainua mkono. Tumekutana pale nyumbani ama kwenye hospitali tutakumuombea mtu, tunainua mkono, tunamuombea. Ni moja katika sababu ya mtu kujibiwa dua. Lakini tunakuambia hili jambo la kuinua mkono ina zaman wa makani. Kuna sehemu mbili na wakati mbili sio mahali pake mtu kuinua mkono anapoomba dua. Naye ni wakati imam khatibu anapokuwa juu ya mimbar siku ya Ijumaa kama leo jana kwa samani, yuko juu ya mimbar anasoma dua, yeye hainui mkono wala wale maamuma hawainui mkono. Si katika sunna hiyo. Watu wote wanaitikia amin, kila mtu kivyake, na huko amekaa alivyokaa. Hiyo ndo katika sunna. Na ndio unaona leo malasaf, kwa sababu Waislamu wengi hawajui, unakuta katika baadhi ya misikiti imam mwenyewe anainua mkono anaposoma dua juu ya mimbar, na wale maamuma wote naye wanainua mkono. Subhanallah, kwa sababu hawaelewi. Pale inatakana wewe ukae, wewe ukimwona mtu anainua mkono na imamu yuko juu ya mimbar katika khutba anatoa dua, pata kujua huyu bwana hajaelewa sunna ni kitu gani. Na baada ya swala ya faradhi, tumeshaswali swala ya faradhi hapa, kila mtu analeta dua na ameweka mkono wake chini, hakuna kuinua mkono hapo, si katika sunna. Allahumma innaka anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram Allahumma la mani lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala radda lima qadait Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Hizi zote unaleta mkono wako umekaa chini, hakuna mwenye kujua, wewe na Mungu na Mungu na wewe. Ndio tunakuambia kwamba baada ya swala ya faradhi Ukimwona Muislamu anainua mkono alafu anaanza kuomba hivi, huyu hajaelewa sunna ni kitu gani, sio mahali pake pale. Lakini umeshamaliza kuleta adhkar zako, ukasimama ukaswali sunna, baada ya sunna unataka kuinua mkono, inua mkono. Lakini baada ya swala ya faradhi ndio tunakuambia kwamba hii si katika sunna. Ndio unaona hawa wanakuambia bwana, usiinue mkono wakati wa kuomba dua, na wala usiitikie amin. Wala usiitikie amin, si kweli. Amin utaitikia amin. Maana yake anaposoma mtu dua ukasema amin, amin maana yake Mwenyezi Mungu tukubalie hii dua ambayo imeombwa hapa. Ndio unaona nusu ya surati al-Fatiha ni dua, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-sirata al-mustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi al-maghdubi alayhim waladdallin. Tunaitikia amin, maana yake Mwenyezi Mungu tukubalie hiyo dua ambayo imesomwa na imam. Sasa hakuna mtu aliyosema kwamba kuitikia amin hairuhusiwi jamani, lakini tunakuambia kuinua mkono hiyo ina mahali pake maalum, na hii naye nimeeleza kwa ufupi yani. Swala sita, usimuite mtume sayyid. Usimuite mtume sayyid. Kwanza tupate kujua ndugu Waislamu, mtume ndio bwana wetu sisi na mbora wetu na aliyekuwa juu yetu, na hatuwezi kumfikia katika kila jambo. Na yeye mwenyewe anasema katika hadithi ambayo ni sahih, anasema ana sayyid bani adam, ana sayyid walad adam yaum alqiyama wala fakhr, mimi ndo bwana wa binadamu wote siku ya kiyama, mimi ndo sayyid wao yani, wala si fahari hilo. Maana yake si kwamba na takabur na kuwa na kiburi mbele ya watu. Hii ndio ukweli isiofichika, mimi ndo mbora wao hawa binadamu wote hawa, hakuna anayekataa hiyo. Lakini tunakuambia wewe kuileta hii ndani ya ibada ndio tunakuambia kwamba sio mahali pake. Hata mitume wengine wakiitwa sayyid, mfano wewe unazungumza Sayyidina Muhammad, sawa, katika mazungumzo yako Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Nuh, Sayyidina Musa, Sayyidina Yusuf, Sayyidina Isa, wote hao unawataja sayyid sayyid, unawataja katika mazungumzo yako, hakuna ubaya kumtaja. Lakini ndani ya ibada hauwezi kuongeza neno sayyid, kwa sababu mtume hakuyaleta hayo. Ni mfano wewe leo unapewa nafasi ya kuadhini, unapofika katika adhana unasema ashhadu anna sayyidina Muhammadan rasulullah. Mbona uongeze sayyidina Muhammad hapo? Kwa sababu mtume hakumfundisha Bilal namna hiyo, wala hakuwafundisha maswahaba namna hiyo. Inabakia ashhadu anna Muhammadan. Unapokuwa katika salatu Ibrahimiyya, Allahumma salli ala Muhammad, hii aya ilipoteremka, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Hii aya ilipoteremka, maswahaba walimfuata mtume akamwambia, ya Rasulullah, kaifa nusalli alaik, tutakusalia vipi ya Rasulullah? Ndio mtume akawafundisha maswahaba akasema, semeni Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Hebu nifungulisha. Fil alamin innaka Hamidun Majid. Mtume akuambia maswahaba semeni Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kwani mtume alikuwa hajui hiyo? Anajua. Kwa hivyo tunakuambia kwamba hapa sio mahali pake. Katika ibada ukiileta utakuwa umezusha bid'a miongoni mwa bid'a ambazo haziruhusiwi ndani ya dini. Jazakallahu khair. Kwa hivyo mtume ni bwana wetu, ni mbora wetu, ni sayyidi wetu, lakini ndani ya ibada hatuwezi kuitaja hiyo kwa sababu mtume mwenyewe hakutufundisha. Swali la saba anasema mtume ni kiumbe kama wewe na wewe, kwa hiyo hakuna tofauti yoyote baina yenu. Kweli ndio Mwenyezi Mungu alivyosema ndani ya Qur'ani katika sura nyingi, miongoni mwao katika surati Al-Kahf Mwenyezi Mungu anasema qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal 'amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada. Sema ewe Muhammad, mimi ni kiumbe kama nyinyi. Innama ana basharun mithlukum, mimi ni binadamu kama nyinyi, nazaliwa na baba na mama, nanyonya maziwa ya mama, Nakuwa mtoto mdogo, nakuwa, naoa, nazaa, anakula. Subhanallah, alikuwa anakula, anakunywa kama binadamu, anakwenda chooni. Mtume wa Mungu anakwenda chooni, anaoga, anasahau. Hata kuna wakati amewahi kuwaswalisha maswahaba salatu al-asri raka 4, amewaswalisha raka 5. Anasahau binadamu huyu, na anakuwa mgonjwa na anakufa na anazikwa kama unavyozikwa wewe na mimi. Kwa hivyo ni bashar, na Mwenyezi Mungu ameeleza hii katika aya nyingi katika Quran. Akasema wa subhana rabbi, wa subhana rabbi, hakika ametukuka Mola wangu, mimi ni kiumbe binadamu na ni mtume wa Mungu. Basharan rasula, ni mtume wa Mungu na ni kiumbe. Sasa wao wanaleta swali hili kwa sababu wamempa sifa mtume sifa za Mungu. Ndio unaona wanakuambia huyu si kama watu wa kawaida bwana. Wamekwenda wamempatia sifa za Mungu, wanamwabudu, wanamuomba. Tena wanamuomba direct, wanamwambia ya Muhammad aghithna, e Muhammad tuteremshie mvua, tuondolee balaa. Wala haula wala quwwata illa billah. Ndio mtume anawaambia masahaba, la tatruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, msinipe sifa kama wanavyompa sifa Mayahudi kumpatia Isa ibn Maryam na Manasara. Mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Semeni mimi ni mja wa Mungu na mtume wake. Mimi si Mungu wala si mtoto wa Mungu wala sina uwezo wa chochote. Walau kuntu a'lamu al-ghaib lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Lau mimi ningelikuwa najua ilmu al-ghaib ningezidisha kufanya khairi jamani, na hakuna shari yoyote ambayo ingenifika mimi. Maana yake ni binadamu kama mimi na wewe. Sasa wao wanasema kwamba huyu ni binadamu kwa kweli, lakini wamekwenda wamempatia sifa za Mungu, ana uwezo fulani fulani ambazo yeye mwenyewe hana maskini, lakini katika daraja yake si kama yangu na yako. Yeye ndo mbora katika binadamu, Sayyid Bani Adam. Yeye ndo wa mwanzo ambaye kaburi itafunguka kwa sababu yake siku ya Kiyama. Yeye ndo ambaye atakayepewa fursa kuwaombea watu. Subhanallah, yeye ndo atakayekuwa wa mwanzo kuingia peponi. Na neema nyingi mtume yeye katika daraja mbele ya Mungu si kama binadamu wa kawaida, si kama mimi na wewe, lakini ubinadamu yeye ni binadamu kama mimi na wewe. Na aya ziko nyingi ambayo imeelezea masala haya. Wanasema swali la 8, baba yake mtume na mama yake mtume ni watu wa motoni. Hili ni swali ambalo mara nyingi watu huwa wanaepuka kuyajibu kwa sababu ya uzito ulioko ndani yake na ukweli usiofichika ambaye iko ndani yake. Na kusema kwamba mama yake mtume na baba yake ni watu wa motoni, hakuna mtu ambaye anaweza kusema hayo isipokuwa ni mtu ambaye anapokea wahi, naye ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Huyu Muhammad haongei mambo kwa hawa ya nafsi yake jamani, anapokea wahi. Kwa hivyo yeye ndo ambaye anayetamka maneno haya, sio mimi na wewe. Na ndio unaona hadithi zote ya wazazi wa mtume kwenda motoni yanapatikana katika Sahih Muslim. Ya kwanza, maswahaba walikwenda na mtume kwenye kaburi kufanya ziara. Mtume akaenda kwenye kaburi ya mama yake. Alipofika kwenye kaburi ya mama yake, mtume alilia sana kwa uchungu mwingi sana. Maswahaba wakamuuliza, Rasulullah, mbona unalia sana hivi, kuna nini? Akawaambia, jamani, nimemuomba Mwenyezi Mungu amsamehe mama yangu na Mwenyezi Mungu akakataa. Yani nilimuomba Mwenyezi Mungu vitu viwili, akanipa moja na moja akanikatalia. Nilimuomba Mungu amsamehe mama yangu, Mungu amekataa. Maana yake msamaha, istighfar haiombewi mtu ambaye amekufa katika ukafiri, anaombewa mtu ambaye ni Muislamu peke yake. Na nikamuomba Mwenyezi Mungu anipe ruhusa nikazuru kaburi ya mama yangu, akanipa ruhusa. Ndio maana leo nimekuja hapa. Kwa hivyo hii ni hadithi ya Mtume. Hakuna mtu ambaye leo anataka kumuingiza mama yake motoni. Na ni kwa nini wazazi wake Mtume wanakwenda motoni? Ni kwa sababu wakati wao walipokuwa wako hai, Mtume hajajitokeza, kulikuwepo na mila ya Nabii Ibrahim alayhi salam. Walikuwa wanafaa kufata mila ya Nabii Ibrahim, na dini ya mitume wengine pia ilikuwepo. Hata wakati huo dini ya Wakristo ilikuwepo, ambapo wakimfuata Nabii Isa alayhi salam, wakifuata mila zake na desturi yake.
Wakaabudu Mungu mmoja peke yake, lakini mila ya Nabii Ibrahim ndio ilikuwa ya msingi, walikuwa wanafaa kumwabudu Mungu mmoja. Wakaacha kuabudu Mungu mmoja, wakaendelea kuabudu masanamu ambayo waliyapata mababu zao na baba zao wakiabudu. Ndio sahaba mmoja anakuja kwa Mtume anamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Anamuuliza Mtume, maana yake yuko peponi au yuko motoni? Ili Mtume akujibu ili swali. Katika riwaya Mtume aligeuka, ule bwana akamfuata Mtume mbele ya uso wake, akamwambia, ya Rasulullah, aina abi, baba yangu yuko wapi? Ndio mara ya tatu alipomuuliza Mtume akamwambia, abi wa abuka fi nari jahannam, rawahu Muslim, baba yangu na baba yako wako ndani ya moto wa jahannam. Sasa haya ni mambo mazito ambayo tunayataja, na si hawa tu jamani. Baba yake Nabii Ibrahim anakwenda motoni, wake zake, wake wa manabii, mke wake Nabii Nuh na mke wake Nabii Lut alayhi salam wanakwenda motoni, mtoto wake Nabii Lut alayhi salam na Nabii Nuh anakwenda motoni. Haya hatuyazungumzi hayo, lakini ya wazazi wake Mtume ndo wengine wamefika mpaka kutunga baadhi ya mahadithi za urongo. Wakasema bana, ilifika wakati Mtume akawaombea wazazi wake wakafufuka, wakapiga shahada, alafu wakafariki tena wakaingia kwenye kaburi. Wala haula wala quwwata illa billah. Na hii ni hadithi maudhu, anasingiziwa Mtume, na hakuna kitu cha hatari kama mtu kumsingizia Mtume jamani. Na ndio unaona hama ndugu zetu watu wa bid'a, mambo ya hadithi hawajali kabisa. Wao kumsingizia Mtume ni kama kunywa maji ya kunywa, wala haoni kama ni kitu. Na Mtume anasema balighu anni walau aya wahadithu an bani israila wala haraj waman kadhaba alayya mutaammida falyatabawa maq'adahu minan nar. Nifikishieni japo aya moja jamani, nazungumzeni mambo ya Bani Israil, wala hakuna matatizo hayo, zungumzeni habari zao. Lakini yeyote ambaye atakayenisingizia mimi Mtume kwa makusudi, atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam, atayarishe makazi yake na moto wa Jahannam. Kwa hivyo hii ni masala ambayo ni mazito, na ndio ukweli ambaye upo, na ndio wengine wakaweka matawili nyingi tu kwamba hapa Mtume alikusudia hivi, alikusudia hivi, lakini ukiangalia kaulu rajih na ndio kaulu aljamhur, wanazuoni wengi wanasema vile Mtume alivyosema, na inabaki hivyo hivyo. Swali namba 9 wanasema kwamba usisome la ilaha illa Allah wakati wa kusindikiza jeneza, lakini waweza kuzungumza chochote na pia kumlilia maiti haifai. Hapa kuna maswali mawili. Kusoma la ilaha illa Allah wakati wa kusindikiza jeneza, Mtume katika hadithi ambayo ni sahih anasema kwamba la tattabi'u aljanaza bisautin wala narin, musifate jeneza kwa sauti aina yote wala kuwasha moto. Ufai kuwasha udi, ubani, moto unafuata naye jeneza. Watu wote wanatakana wawe kimya, kila mmoja anyamaze. Tunasindikiza jeneza huku tumenyamaza kabisa, kila mmoja afikirie yake. Huyu bwana tunamsindikiza leo, tunampeleka makaburini, tulikuwa naye jana, leo amefariki. Ana ujinga gani yeye kufariki? Na mimi nina uwerevu gani kubakia hai? Si uwerevu wa mtu wala ujinga wa mtu, ni kila mmoja wetu amepangiwa wakati wake. Uyafikirie hayo. Ndio hapo inatakana watu wote wanyamaze, na hii ndio sunna ya Bwana Mtume. Sasa leo imekuwa watu wakipeleka wakisindikiza jeneza, vijana wengi, wazee wanaongea mambo ya mpira, mambo ya siasa, mambo ya dunia. Sasa hawa watu wa bid'a wakaona ili kuwanyamazisha hawa watu ni kuanzisha adhkar, ili kuwashughulisha na adhkar maalum, ili wasiweze kuzungumza na mambo ya kidunia, ambapo sunna ya Bwana Mtume iko pale pale. Ilikuwa tunafaa kuwaambia jamani, mtu asizungumze hapa. Mtume amekataza mtu kutoa sauti aina yote, watu wote wanyamaze. Wanaacha sunna ya Bwana Mtume, wanakwenda kuzusha bid'a. Ndio unaona wanaposindikiza jeneza, mmoja wao anasimama mbele kule, anaanza la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah. Na huko kila mmoja anaitikia na tunaenda manake. Sasa hii ni bid'a, uzushi. La ilaha illa Allah si mahali pake hapo. Mtume amesema watu wanyamaze. Sasa unaposema hivi, wanasema unaona hawa watu hata la ilaha illa Allah hawataki katika maisha yao, walishasahau hii, wameipinga kabisa, hata hawana haja nayo. Wala haula wala quwwata illa billah. Na wanasema kwamba Usisome la ilaha illallah wakati wa kusindikiza jeneza, lakini waweza kuzungumza chochote, na pia kumlilia maiti haifai. Hauwezi kuzungumza chochote, yako wewe ni kunyamaza, unyamaze, sawa. Na pia kumlilia maiti haifai. Kumlilia maiti maana yake kulia kama binadamu unaruhusiwa kisheria. Hata Mtume alikuwa akilia. Alipofariki Khadija, Mtume alilia mpaka mandevu yake ilijaa machozi. Alipofariki Hamza, ile maovu aliofanyiwa na Hind, alipoiona mwili wake alilia mpaka madevu yake ilijaa machozi. Alipofariki Ibrahim mtoto wake na watoto wake wengine, na katika baadhi ya maswahaba, Mtume alikuwa analia na maswahaba pia walikuwa wanalia. Lakini kitu ambacho kimekatazwa ni mtu kuomboleza. Hii inaitwa an-niyaha. An-niyaha yani wewe kutoa maneno na huku unalia, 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 wewe unatakana usubiri. Maana yake ndio unaona watu wanatakana wamsubirishe ule, mwambie bwana subiri bwana, usio na wasiwasi, wewe subiri, Mungu atamuingiza peponi inshallah, na Mungu atawapa subra. Lakini si kutoa maneno. Leo kuna baadhi ya watu wanapolia, hasatan wanawake, wanalia alafu wanaanza kutoa maneno, wala haula wala quwwata, anaanza kutoa maneno, anasema mbona umekufa ghafla, bora ningekufa mimi. Sasa hii mzigo nani atakayebeba? Nani ambaye atawasomesha watoto? Nani ambaye atawalisha? Nani ambaye atawalipia karo ya shule? Nani ambaye atalipa renti ya nyumba yao? Umetuachia huzuni mkubwa sana. Sasa maneno kama haya imelaaniwa. Mtume anasema katika Al-Musnad Al-Bazzari, ni hadithi ambayo ameisahihisha Imam Adh-Dhahabi kama alivyoisahihisha Al-Albani rahimahullah. Mtume anasema sautani mal'unani fi dunya wal akhirah, sauti mbili imelaaniwa hapa duniani na kesho akhera. Ukisikia sauti pata kujua iko mbali na rehma na neema ya Mungu. Mungu ameilani. Almizmaru inda ni'ma, sauti ya mziki wakati wa furaha. Mziki wowote ambaye ina musical instrument, ina ala za mziki ndani yake, hiyo sauti imelaaniwa. Ina ngoma, ina matwari, ina nai, ina nala, ina gita, ina mizmari, hiyo sauti imelaaniwa. Na leo ndo kuna baadhi ya vijana hawapandi matatu mpaka na sauti ya laana iwepo ndani yake. Haendi, analazwa na mziki na anaamshwa na mziki. Maana yake analazwa na laana na anaamka na laana. Sasa mtu anatarajia vipi kuwa na kheri katika maisha yake? Hii ni sauti imelaaniwa hii. Waniyahatu inda almusiba, na mtu kuomboleza wakati wa msiba, ukaanza kutoa maneno. Hata juzi kuna bwana mmoja ndugu yake alifariki ghafla na ameacha watoto watatu nyuma. Basi alipofariki, alipokuja kumuona ndugu yake amelazwa, anataka kumuosha, alizungumza na ndugu yake akamwambia, mbona umeniachia mzigo shekhe? Wala haula wala quwwata illa billah. Mzigo yani nani ambaye atawalea hawa watoto? Hawa watoto wanaye riski yao bwana, ilikuwa inapitia kwa baba yao, na sasa hivi Mungu anatoa njia nyingine, riski yao haitopotea hawa watoto. Mtu ambaye anayezungumza maneno kama haya ni mtu ambaye imani yake iko chini na itikadi yake ni itikadi mbovu. Kwa hivyo usisome dua no. Anasema na pia kumlilia maiti haifai. Kumlilia maiti ndio hiyo ambayo tumesema unaruhusiwa kutoa machozi wala haina matatizo, lakini usitoe maneno. Hiyo maneno ndio ambayo imekatazwa katika sunna ya Bwana Mtume. Sasa wao badala ya kuwakataza watu mambo kama haya hawakatazi, wanaangalia zile sunna. Na ndio unaona hawa watu hawasomi hadithi jamani. Hata wanazuoni wao utashangaa mambo wanatoa uamuzi wa ajabu ajabu, na hadithi za Bwana Mtume ziko wazi jamani, wazi kabisa. Tuyafate haya. Kwa nini tuje tuyaongeze mengine na kuyashika mengine isiyokuwa ya Mtume, na ile ya Mtume iko pale yetu tumepewa ambayo iko mlango wazi jamani. Ndio Mtume anasema tarakana, yani tarakakum. Mtume anatuambia sisi kwamba nimewaacheni nyinyi ala almahajjati albayda, katika uwanja uliokuwa nyeupe kabisa. Uwanja huu weupe wake, lailuha kanahariha, usiku wake ni kama mchana wake. La yazighu anha illa halik, hato kwenda kinyume na hiyo njia ambayo Mtume alituachia, ambayo ni uwanja uko wazi, isipokuwa ataangamia. Ndio unaona watu wa bid'a wasipochunga mwisho wake wataangamia kulingana na hii hadithi. Hadithi za Bwana Mtume ziko wazi, wanakwenda kufuata mambo mengine ambaye katika dini hakuna. Naona kwamba labda nijibu maswali mawili alafu nitoe kipindi cha maswali, na mengine haya yaliyobaki siwezi kuyamaliza, tutakuja kuyamaliza wiki ijayo, kwa sababu ni maswali 21 kwa ujumla, na sasa hivi nimefika swali la 9 na kwenda ya 10. Swali la 10, Wanasema kwamba usisome dua ukishamswalia maiti na baada ya kumzika. Usisome dua baada ya kumswalia maiti na baada umeshazika. Kama kuna dua ambaye ni nzito kwa maiti, hakuna kama salati aljanaza. Swala ya jeneza imebeba dua ya kila aina ambaye ni faida kwa ule maiti. Bali Mtume sallam anasema watu 40 ambaye wakimswalia maiti, wakiswalia jeneza, ambaye hawamshirikishi Mwenyezi Mungu na chochote, dua yao inakwenda direct, maana yake wanakubaliwa, ule maiti anasamehewa. Katika riwaya Mtume anasema watu 100, yani kila maiti akipata watu wengi katika swala ya jeneza ndio bora kwa ule maiti. Ndio unaona maiti wako anatakana aletwe msikitini katika swala ya jamaa, aswaliwe na watu wengi, ni bora kwake yeye, ni bora kwake yeye. Sasa katika swala ya jeneza inapatikana dua nyingi ambayo tunamuombea huyu maiti toka mwanzo mpaka mwisho. Mwanzo katika salati aljanaza tunasoma surati al-Fatiha, takbira ya kwanza hiyo. Na Fatiha nusu yake tunamtukuza Mwenyezi Mungu na nusu yake tunamuomba Mwenyezi Mungu. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mwenyezi Mungu, wewe ndo ambaye tunakuabudu peke yako na wewe ndo ambaye tunataka msaada kwako wewe. Ihdina sirata almustaqim, tuongoze njia iliyonyooka. Sirata alladhina an'amta alaihim, njia ya wale ambao uliwaneemesha neema yako. Ghairi almaghdubi alaihim waladhdallin, usituongoze katika njia ya watu ambao umewakasirikia ambaye ni Mayahudi, wala wale ambao wamepotea ambaye ni Wakristo. Kisha tunaitikia amin, maana yake ni dua ile. Alafu tunamswalia Mtume salatu Ibrahimia kama tunavyoswali ndani ya swala. Hiyo ni takbira ya pili. Takbira ya tatu, dua kwa ule maiti. Na wallahi ziko dua aina nyingi, zimepokelewa riwaya zaidi ya 5 katika swala ya jeneza. Inatakana usome hii na hii na hii, na wakati mwingine unasoma hii peke yake kwa sababu ya wakati, siku nyingine unasoma nyingine, siku nyingine unasoma nyingine, ama wakati mwingine unazichanganya zote kwa pamoja. Kwa hivyo ukimuona imam anayeswalisha swala ya jeneza amerefusha, maana yake amezichanganya hizi dua zote kwa wingi, kwa sababu ni faida kwa ule maiti. Miongoni mwa dua unamwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nuzulahu wa wasi' mudkhalahu waghsilhu bilma'i wathalji walbarad wa naqqihi min alkhataya kama yunqqa ath-thawbu al-abyad min ad-danas. Ziko dua nyingi unamuombea ule maiti, subhanallah, na zote hizi dua ni mustajab. Kisha mpaka mwisho, takbira ya mwisho. Sasa mtu anakuwa karibu na Mungu anapokuwa ndani ya swala, na katika ile swala ambayo ina sijida ndani yake, Mtume anasema aqrabu ma yakunu al-abd wa huwa sajid. Hakuna wakati Muislamu anakuwa karibu na Mungu kuliko wakati anapokuwa katika sijida. Uko karibu na Mungu kabisa, lakini ukiwa ndani ya swala wewe uko karibu na Mungu zaidi vile vile. Sasa salati aljanaza ni swala, ndio maana tukawa tunaomba zile dua zote ndani ya swala ya jeneza. Ndio unaona baada ya kutoa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah, pale pale jeneza inachukuliwa inakwenda kuzikwa. Hakuna dua tena baada ya jeneza. Ile dua yote ambayo tumeisoma katika swala ya jeneza, ina maana hatuamini sisi. Ndio unakuta kuna baadhi ya watu katika baadhi ya maimamu hawa watu wa bid'a, anaswali subhanallah katika swala ya jeneza, akishamaliza akishatoa salamu, anageuka anaanza kutoa dua, anarudia zile zile dua alokuwa akisoma ndani ya swala ya jeneza. Maana yake hiyo swala tulikuwa tukiswali sisi hatujaamini hiyo, tunataka yetu sina nyingine hapa. Ndio maana Mtume alikawa hasomi tena baada ya swala ya jeneza, kwa sababu dua zote tumezileta ndani ya swala. Sawa na baada ya kuzika. Baada ya kuzika Mtume alikuwa aleti dua tena pale. Baada ya kuzika Mtume alikuwa anawaambia nini maswahaba? Alikuwa akiwaambia istaghfiru li akhikum was'alu lahu at-tathbit fa innahu al'ana yus'al. Muombeeni msamaha ndugu yenu huyu, na muombeeni Mwenyezi Mungu ampe ithbat, ampe athabat, atakapoulizwa aweze kujibu, asiogope, asibabaike. Fa innahu al'ana yus'al, kwani sasa hivi anaanza kuulizwa. Sasa Mtume baada ya hapo anafanya nini?
Mtume anaanza kusema na kila sahaba akitamka kila mmoja kivyake. Kama ni mwanamme wanasema Allahumma thabbithu bilqawli thabit, na huko wanaenda Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, Allahumma thabbithu bilqawli thabit, na huku wanatoka wanaenda, kila mmoja anasema kivyake, anamuombea ule maiti na huku wanaenda. Si kwamba ndio wanasimama pale baada ya swala ya watu wameshazika, isomwe suratul Ikhlas mara 11 na Ayatul Kursi mara 11 na surati Yasin, kisha muawadhatain, kula bil falaq na kula bin nas, alafu itolewe dua ndefu pale. Sasa swala ya jeneza ilikuwa nini jamani? Lakini baada ya hapo sasa, katika dua zako wewe umeamka usiku wa manane, muombee maiti yako. Usingoje mpaka ile tarehe alokufia na unawaita watu sasa waje wafanye haya mambo. Unaalika watu wa madrasa waje wachinje ngamia, wachinje ng'ombe, alafu tumsomee maiti. Tena katika dua unasema thumma ila arwahi khassa fulan bin fulan. Kisha hii dua inakwenda kwa roho khas fulani bin fulan, Allahumma ighfir lahu warhamhu waskinu fil janna. Wewe unangojea mpaka mwaka ikatike jamani? Na huyu maiti hatujui hali yake namna ilivyo. Tumuombee dua kila wakati, baina adhana na iqama, usiku wa manane, unapokuwa katika saumu, unapokuwa safarini, inua mkono muombee maiti yako. Usingoje mpaka time maalum ama siku maalum alokufia. Alafu zidi kumtolea sadaqa, sadaqatun jariya inamfikia ule maiti, sawa na mengineo kama haya ambaye tumeyataja, ambaye leo yanaweza kumfaidi maiti. Kwa hivyo hapa ndo tunasema ukishamzika maiti, dua ambayo unaisoma na kila mmoja anatoka, Allahumma thabbithu bilqawli thabit. Kama ni mwanamke, Allahumma thabbitha bilqawli thabit, na huku unatoka ukienda zako, wala hakuna mtu yote ambaye anajua kwamba unamuombea dua. Swali la mwisho anasema kwamba hii ni swali ya 11 na inshallah wiki ijayo tutaanzia katika swali ya 12. Vua viatu makaburini, lakini msikitini ingia navyo na inafaa kuswalia navyo. Vua viatu makaburini. Hii kwanza ni muongozo wa Bwana Mtume ambaye alikuwa akiwaongoza masahaba ridwanullah alaihim. Hadithi ilivyokuja ndani ya Sahih Muslim vile vile, kuna wakati mmoja Mtume sallam alikuwa akitembea makaburini na masahaba, basi akamuona sahaba mmoja amevaa viatu na huko anatembea katikati ya makaburi. Basi Mtume akamwambia, ya sahibu sibtiyataini alqi sibtiyataik, ewe mwenye viatu viwili vua viatu vyako. Sasa huyu bwana alikuwa hajajua kwamba ni Mtume. Alipogeuka, alipomuona ni Mtume, alivua vile viatu na akazitupa, ambapo Mtume hakukusudia kwamba aitupe, sawa, alikusudia kwamba azivue. Ndio unaona ilokuwa bora mtu anapokwenda makaburini avue viatu kama Mtume alivyomwelekeza huyu sahaba. Lakini vile vile Mtume amewahi kuonekana akiingia makaburini na viatu, na masahaba ridwanullah alaihim na wema waliotangulia, mfano kina Uthman bin Affan, kina Hassan na Hussein na wengineo, wamewahi kuonekana wakiingia makaburini huko wamevaa viatu. Sasa wanachanganya hadithi mbili hizi, wanazoa wanasema ikiwa utavua viatu haitoleta madhara katika miguu yako, mfano ardhi haichomi, hakuna miba, hakuna misumari ya kumchoma mtu, basi ni bora uvue viatu unapoingia makaburini. Bora uvue viatu, usivae viatu. Lakini ikiwa utahofia kuna miba, kuna vigae, kuna jua ni kali sana, sasa hapo itabidi uvae viatu. Na ndio unaona hata leo madaktari wamethibitisha binadamu wakati mwingine inatakana utembee miguu chuma, utembee na mguu uliozaliwa na Mungu, ili ukanyage ile mchanga ulioumbiwa nacho. Ni nzuri kwako wewe, kwa afya yako, na inaondoa maradhi, na subhanallah, kwa mambo mengi sana inarudisha ile hali yako katika hali nzuri ambayo unafaa kuwa ndani yake. Leo madaktari ndio wanakuja kujua hayo, ndio ona sisi tunatembea makaburini kwenye mchanga. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa bora, vua viatu makaburini ikiwa hakuna madhara, hii ndio bora. Lakini ukimwona mtu amevaa vile vile ni sawa, lakini ilikuwa bora ni kuvua viatu, na hii ndio ilikuwa bora, kwa sababu ni kitu ambayo haitokei kila siku, labda kwa mwaka mara moja mara mbili. Kwa hivyo bora uvue kwa faida yako wewe mwenyewe na kufuata sunna ya Bwana Mtume. Na mtu yote ambaye anayefuata sunna ya Bwana Mtume anaandikiwa thawabu, yani kama Mtume alivyomwelekeza ule sahaba. Kisha wanasema katika hii swali ya 11, vua viatu makaburini, lakini misikitini ingia navyo, na inafaa kuswalia navyo.
Mtume Muhammad sallam alikuwa akiingia na viatu msikitini, hata masahaba ridwanullah alaihim, na akiwaambia masahaba, sallu fi ni'alikum khalifu almajus, swalini kwa viatu vyenu, endeni kinyume na wamajusi. Katika riwaya khalifu alyahudi wan nasara, nendeni kinyume na Mayahudi na Wakristo, kwa sababu wao wanapoingia katika mahekalu zao wanaingia na viatu, wanavua viatu. Nyinyi vaeni viatu mnaposwali. Sasa ukimwona mtu anaswali na viatu, hiyo ni katika sunna kubwa sana, sunna kubwa. Hata kuna siku Mtume sallam, hadithi naye vile vile katika Sahih Muslim, alikuwa anawaswalisha maswahaba swala ya dhuhuri kama sikukosea. Katikati ya swala akavua viatu vyake, ilikuwa ni rakaa ya pili ama rakaa ya tatu, akavua viatu vyake akaweka kando, na swala inaendelea. Maswahaba walipomuona Mtume amevua viatu, wao naye wakavua viatu vyao, na swala inaendelea. Wakaweka kando. Mtume akigeuka baada ya swala ameshamaliza, akaona mafurushi ya viatu kila mahali, akawaambia nini hii? Wakamwambia, Rasulullah, tumekuona ukivua viatu, tumefikiri kwamba ni wahi umeteremka. Akawaambia la. Akawaambia, Jibril amekuja kwangu mimi akanambia viatu vyako vina najisi, vivue. Ndio unaona sharti ya mtu kuswali na viatu, uangalie chini ya viatu, kuna kitu chochote ambacho unashuku ni najisi, kuna kitu majimaji ambayo huelewi, basi pale itabidi uvue. Lakini madamu ni mchanga, matope, hii sio najisi. Umefahamu? Sasa leo katika misikiti yetu hii, mfano leo makapeti haya hatuwezi kuingia na viatu hapa. Kuna mmoja amewahi kuingia na viatu vipya ndani ya msikiti, watu wakamshangaa sana. Hata imetolewa katika baadhi ya mitandao, huyu jamaa aliingia katikati ya safu na viatu buti, tena buti ya majeshi, lakini ilikuwa mpya, chini ilikuwa safi kabisa. Hivyo ukimwona mtu ameingia naye hapo usije ukaona ajabu. Lakini kwa sababu ya uchafu huku nje, matope, vumbi, ndio sisi leo hatuwezi kuingia na hizi viatu hapa msikitini. Lakini ukimwona mtu anaswali kwa viatu usije ukaona ajabu. Hii ni katika sunna kubwa, hasa tunapokwenda katika musalla al-Eid, katika midan kama pale Saali ground siku ya Eid, swali na viatu. Umetokea mfano uko mbali na msikiti na sehemu ambayo mnaswalia ni nje katika ardhi, kuna mchanga, kuna majani, au kuna sehemu ambaye ni sehemu ya watu kupitia, swali na viatu. Sallu fi ni'alikum, swalini na viatu vyenu jamani. Na hili ni jambo ambalo hawa mabwana wala haula wala quwwata illa billah, maana yake hawasomi hadithi za Bwana Mtume. Hii ni kitu ambayo iko wazi kabisa, wala haina shaka ndani yake. Kwa hivyo inaruhusiwa madamu haina najisi ndani yake, utaruhusiwa kuswalia naye. Nafikiri mpaka hapa, labda mengine yatakuja katika maswali, lakini nimejibu maswali 11, imebakia 11 nyingine, imebakia 10 samani nyingine, ambayo inshallah wiki ijayo Mungu akitupa nafasi tutakuja kuimalizia naye. Ni maswali ya 12, nasema ukimaliza salamu katika swala simama utoke, wala usilete nyiradi zozote. Swala la 13, usiguse ndevu kabisa na nguo yako ya chini isivuke kongo mbili ya miguu. Namba 14, Mungu ana mikono, ana macho, ana masikio, ana mdomo, ana miguu, amekaa katika arshi, na pia mguu wake mmoja una kovu, una kidonda. Manake alipata kovu hilo pale alipojaribu kuuweka motoni ili atambue moto alioumba ni mkali kiasi gani. Namba 15, usizuru makaburi, ni shirk, na ukienda hija usizuru kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Namba 16, fata mwezi wa Saudi Arabia peke yake, lakini tarawih usifate ya huko, ni makosa. Namba 17, kuwa na tasbih ni kujifananisha na wasiokuwa Waislamu. Namba 18, fungua saumu kabla jua halijazama kabisa. Namba 19, kila anayetukhalifu tumuite khurafi na ni adui yetu. Namba 20, una ruhusa hata ya kuwakosoa maswahaba. Namba 21, Mtume Muhammad sallam na mitume wengine wote wanakosea. Wanasema kwamba hizi ni baadhi ya nahji za kiwahabi wanazozifuata na kuziitakidi, na wanayoyaficha katika nyoyo zao ni makubwa zaidi, na zote hizi hazipo katika Qur'ani wala sunna ya Mtume sallam. Hivi wanatoka wapi hawa mawahabi? Angalia hapa, anasema zote hizi hazimo ndani ya Qur'ani wala sunna. Mimi toka mazungumzo yangu ya mwanzo hapa mpaka namaliza ni aya na hadithi. Maana yake hawa watu hawasomi Qur'ani wala hawasomi hadithi za Bwana Mtume, wanahalalisha na kuharamisha na kuzusha mengine mapya. Ukimuuliza umeyatoa wapi, nipe dalili, hana. Na ndo watu wa bid'a matatizo yao namna ilivyo. Ikiwa kuna mtu anaswali anaweza kauliza katika hizi dakika 2 3 iliyobakia, alafu tutakuja kuyajibu mengine. Naam.